Yetu inaanzia ndani, kuna dada wa kazi yuko hapa, lakini kidogo kuna hodi inagongwa, bwana, ile kufungua ni bosi wake amefika hapa, amelewa kweli kweli, anaambia sikia, mimi ninakupenda na leo nahitaji unipatie penzi lako please, usije ukakataa. Dada anashangaa, bosi leo amepata na kitu gani? Bwana, ghafla kamshika, wakaanguka chini hapa, na imani walimalizana. Bosi asubuhi anakuja kuamka, ashangaa, mbona nimelala chini, alafu nini kimetokea? Ikabidi amshtue dada wa kazi, akamwambia hebu amka kwanza uniambie. Akasema kwani kuna shida gani bosi? Hebu niambie. Akasema kwa nini tupo katika mazingira haya? Akasema si wewe mwenyewe ambaye ulikuja usiku ukasema unanipenda sana, nahitaji tufanye mapenzi. Sasa na mimi kwa kuwa nakupenda tumefanya. Akasema we unasemaje? Ina maana tumefanya mapenzi? Akasema ndio, si ulisema wewe mwenyewe? Yaani ukaja hapa ukaniambia bwana, mimi nakuhitaji sana, unanishikashika kama hivi, na mimi nilikuwa na hisia na wewe, tumefanya, kwani kuna tatizo? Bwana bosi amechanganyikiwa. Dada kumbe alikuwa anautaka mwenyewe. Akamuuliza kwa nini hukunizuia? Akasema nitakuzuiaje wakati ulikuwa unafanya vizuri? Yaani mimi nilikuwa nakupenda alafu nikuzuia? Kiukweli imefanyika tayari. Bwana bosi amekasirika. Karudi ndani hapa. Ajabu, dada wa kazi anakuja na nguo zake. Kabidi amuulize umefuata nini? Akasema no, mimi kuanzia sasa kule naogopa, nahitaji nije kulala na wewe hapa kwa sababu tayari tumeshakuwa wapenzi. Akamwambia wapenzi tumekuwa muda gani? Una akili timamu? Hebu chukua vitu vyako toka. Akasema jamani, huoni tunaendana kwanza, mimi nanukia vizuri kama hivi. Akasema we, hebu toka. Akataka kumpiga dada wa kazi akagoma. Akasema wewe jana ulisema unanipenda, sasa kwa nini leo nazingua tena? Akasema sikia, hizo zilikuwa pombe, naomba uondoke chumbani kwangu. Lakini asubuhi dada wa kazi alimletea chakula hapa, alafu akakaa karibu yake. Ikabidi amuulize kwa nini umekaa hapo karibu yangu na sio kawaida yako? Akasema jamani, kwa sasa mimi ni mke wako, jana tumefanya mapenzi na umesema ya kwamba unanipenda. Akasema ona kichaa? Akasema sio kichaa bosi, jamani, mimi sina kupenda, shida iko wapi? Bosi akamtazama akasema sikia, kwanza unanuka, unatoa harufu mbaya sana, naomba utoke hapa karibu yangu, ni mchafu kiufupi. Dada akaondoka. Imemuumiza sana hii. Mwanamume anampenda, of course, anampenda sana bosi wake, lakini akawa anajinusa, mbona sina harufu mbaya? Yeye anasemaje kwamba mimi nina harufu kali? Kikweli imeniumiza sana. Kwa sababu bosi wake anamdharau. Baadaye wakati anataka kutoka, kuna zawadi amemletea hapa, akasema bosi, hiki hapa ni chakula kizuri sana, ukienda kazini uende ukala. Akasema na kichaa? Akasema no, sio kichaa, ni upendo tu juu yako. Akasema sikia, naomba utoke, sina haja ya kiki kwa kitu ambacho umeniletea hapa. Bosi akaondoka, lakini kuna mshikaji huko pembeni hapa, ikabidi amshtue, oya, mambo vipi? Nimekuona unaongea na bosi wako, vipi lakini uko freshi? Dada akasema ya, niko freshi tu na jina langu naitwa Karo. Akataja jina vibaya. Akasema ndio hivyo, hebu niambie na wewe umeamkaje? Akasema freshi lakini naona uko sawa. Akasema asante, niko vizuri tu. Baadaye dada yuko hapa amelala, bosi anarudi akamtazama, ni bida kufanya kazi, ikabidi amuamshe. Akamwambia we, hebu amka, mbona unalala saa hizi wakati ni muda wa kufanya kazi, una shida gani? Akasema samahani bosi, najisikia vibaya tu lakini nitaenda kufanya kazi. Akasema sikia, nahitaji kuondoka, kwa hivyo nenda kaandae breakfast haraka. Dada ikabidi atoke. Bibie anaitwa Karo, lakini wakati anasimama bwana, ghafla kichefuchefu kikampata. Bosi akawaza sana, huyu bibi amepatwa na nini leo? Wakati anatenga chakula kichefuchefu kimekuja tena. Hii sio kawaida. Bosi akatafakari sana. Alichokifanya ni kwenda kumpima moja kwa moja. Akamwambia sikia, hebu niambie aliyekupatia hii mimba ni nani? Yaani unaingiza wanaume ndani ya nyumba yangu? Dada akasema hapana, hii mimba ni ya kwako wewe. Siku hiyo ulivyokuja hapa na pombe zako tulifanya mapenzi. Kwa hivyo mwisho wa siku nimepata ujauzito. Akasema we, hivi una akili timamu? Yaani kufanya mara moja ndio mimba ingie. Hiyo mimba ni ya mtu mwingine, usije ukanisingizia ya kwamba ni mimba yangu. Kwa hivyo peleka kwa baba yake. Bwana bosi yuko serious. Akamtoa na mabegi yake maskini, akamwambia huwezi ukaniletea mtoto ambaye sio wa kwangu. Dada akapiga goti akasema please, naomba nisamehe. Akasema no, hakuna cha msaada hapa wala msamaha wowote, wewe beba vitu vyako uweze kuondoka. Bwana, hii ni hatari, lakini tendo alifanya naye kweli. Yawezekana dada yuko sahihi ya kwamba hii mimba ni ya bosi. Usiku wa manane Amelala nje maskini. Yule jirani yuko hapa, huyu mchizi anaitwa James, bosi pale anaitwa Devi. Ikabidi amshtue, akamwambia we, mbona umelala hapo alafu saizi ni usiku, mazingira ni hatari sana. Akisema samahani, kiukweli ni story ndefu, lakini bosi wangu amenifukuza. Mwamba akamwambia basi sawa, haina shida, hebu ngoja kwanza nikusaidie, twende ndani ukanieleze kila kitu. Lakini asubuhi James anafika hapa, anagonga mlango wa Devi. Ikabidi amuulize, umefuata nini, mbona gonga kwa hasira? Akasema rafiki yangu, wewe una binadamu gani? Inawezekana vipi yule mfanyakazi wako kamlaza nje pale? Akasema shida iko wapi? Yule alifanya makosa, ananiletea mimba ambayo baba yake mimi simfahamu, kwa hivyo lazima nimfukuze. Akasema rafiki yangu, hata kama ni ujauzito, lakini ungemwacha kwanza kukucha. Akasema sina upumbavu huo, na wewe unaweza ukaondoka. Bwana mchizi imemuuma sana hii. Basi ikabidi amsaidie bibi moja kwa moja, wako hapa wanakula pamoja, vitu kama hivyo. Akaona bora ajitoe tu kumbeba bibie kuanzia mwanzo hadi mwisho, ili kila kitu kiende sawa. Baadaye mchizi yuko hapa, ajabu dada anakuja na nguo hapa. Ikabidi amuulize, ina maana ulikuwa unanifulia si ndio? Akasema ndio, niliona nikufanyia usafi tu kidogo, nguo zako hizi hapa unaweza kupokea. Mchizi akasema wakati mwingine usije kufanya hivi kwa sababu wewe tayari ni mjamzito. Lakini leo mwamba yuko hapa akamuita bibie, akamwambia sikia, leo kuna sehemu fulani nahitaji twende tukatembee, kwa hivyo kama inawezekana kuna mtu hapa nimemuita ili mradi aweze kufanya makeup kidogo. Akasema kweli ni sasa hivi au? Akasema ndio. Akasema basi sawa, ngoja niende ndani nikafanya hiko ambacho umeniambia. Dada kaingia ndani. Leo ni siku ya mtoko, kuna mtu ameitwa hapa kwa ajili ya kumfanyia makeup na kumweka kimjini zaidi. Wacha tuone, je atapendeza? Ni dada wa kazi lakini mchezi akaamua moja kwa moja amgeuze kuwa mke. Bwana mchezi yuko hapa namsubiri. Bwana pisi inakuja kwanza, imeenda hewani, toto zuri kweli kweli. Asema rafiki yangu, siamini kama ni wewe, umependeza kweli kweli. Ikabidi amchukue watoke, lakini wakati anatoka Devi yuko hapa anaona kila kitu ambacho kinaendelea pale. Pisi imekuwa pisi kweli kweli. Moyo unaanza kumuuma. Mchiza jeshi hapo akatafuta mwalimu wa lugha ili mradi aweze kumfundisha Kiingereza. Bibia Kiingereza chake kilikuwa cha kijijini zaidi, kwa hivyo hakai katika mazingira ya mjini. Akamfanyia hivyo ili mradi aweze kuwa sawa. Leo anamuingiza chumbani hapa, kafumba macho, ile kufumbua akamwambia kuna zawadi ziko hapo kwa ajili yako. Zawadi ni zipi? Kuna nguo nyingi sana, na mwisho wa siku kuna simu hapa. Dada akafurahi kweli kweli, akasema asante sana kwa msaada wako. Akasema no, hata usijali, hebu badilisha moja uje hapa nikuone. Ni nguo zinazoendana na hali yake ya ujauzito. Mchizi anajitoa kweli kweli kuhakikisha kwamba bibi anakuwa sawa. Lakini miaka michache baadaye dada anarudi hapa, inaonekana alitoka. Mchizi Devi yuko hapa ametazama pisi ambavyo ilivyokuwa sasa hivi. Dada akapendeza kweli kweli, akawa anamtazama. Wamerudi hapa wanafurahi. Inawezekana huyu dada atakuwa amejifungua, lakini je, mtoto yuko wapi? Rafiki yake anafika hapa akamwambia, rafiki yangu, kiukweli umependeza, yani nilikumisi. Mchizi akaona hapa ngoja kwanza ni waache waongee. Akasema kiukweli rafiki yangu nilikumisi hatari, hebu niambie kwanza kila kitu iko sawa? Alafu vipi kwanza mtoto yuko wapi? Akasema sikia, mtoto nimeamua kumwacha kwa bibi yake kutokana na mazingira. Akasema oh jamani, basi sawa, mimi nitakuwa naenda kumuona ili mradi nione halau sura yake. Akasema hata usijali, tutaenda wote, nina bonge la toto la kiume, twende tukale kwanza. Lakini asubuhi dada yuko hapa anatupa taka. Bwana, ghafla Dave anafika hapa akasema wewe unafanya nini? Asa nimekuja kukusaidia. Akasema kunisaidia? Akasema ndiyo, nahitaji nikusaidie. Bwana dada akashangaa akasema ni wewe wa kunisaidia mimi? Inakuwaje leo bosi akamsaidia kijakaza ambaye anatoa harufu? Akasema hayo ya nyuma yamepita, please. Unajua mimi ninakupenda. Akasema we acha utani. Akasema ndiyo, sio utani, ninakupenda na ninahitaji turudiane ili mradi tuweze kulea mtoto wetu. Si unajua tena, sawa nimefanya makosa lakini nahitaji muda zaidi. We dada hata jibu hakutoa.
Lakini leo wakati yuko katika mazoezi, bwana mchizi akamkimbilia tena, akamwambia, sikia, unajua nia yangu iko wazi, nahitaji turudiane na ikiwezekana nikuoe kabisa, tuishi kama mke na mume, please, bado nakupenda, naomba unisamehe. Dada akasema hapana, kwa yote ambayo umeyafanya nitawezaje kusamehe? Akasema sikia, mimi ni binadamu, nimefanya makosa, lakini hebu subiri kwanza. Jamaa akafanya muamala, dada ile kutazama ni shilingi milioni 2. Anamuuliza, we, hizi pesa za nini? Akasema hizo pesa ni za msamaha tu. Da, bwana, hii ni hatari. Milioni 2 ni kwa ajili ya kuombea msamaha. Amekuja kumweleza rafiki yake hapa. Dada anamwambia, we, ina maana nahitaji mrudiane? Akasema ndio hivyo. Alafu na mimi moyo wangu naona kama bado nampenda, yule ni baba wa mtoto wangu. Sasa unaonaje kama tukarudiana ili mradi tuweze kulea familia? Akasema we, acha ujinga rafiki yangu. Amekutesa mara ngapi? Amekuacha katika nyakati gani? Alafu leo unahitaji urudiane. Mimi kama rafiki yako hiko kitu sikubalia nacho hata mara moja. Please usije kawaza upumbavu, umenielewa? Akasema kiukweli nashindwa kuamua, lakini wacha nione nitafanya nini. Akasema hakuna cha kuona, achana na Devi. Lakini leo ajabu kabisa wako hapa. Dada anaonekana na mawazo kidogo. Mchizi kabidi amuulize, hebu niambie, unahitaji tujadili kitu gani, ndoa au nini? Akasema hapana, kwanza naomba unisamehe, lakini mimi naona bora nirudi kwa mume wangu ili mradi tuendelee kulea mtoto wetu. Bwana mchizi kachanganyikiwa taarifa ambayo anapewa. Akasema najua ulinipenda sana, lakini naomba unisamehe kwa hili. Akasema we, inawezekana vipi hiyo? Hata kuongea mchizi hajaongea. Lakini kweli bwana, asubuhi dada akabeba begi zake moja kwa moja akaenda kwa Devi. Akasema nimekuja. Akasema ya, nimefurahi. Akasema kiukweli leo nimefurahi sana, mama watoto wangu wamerudi nyumbani, na ninakuahidi tu humu ndani kwa sasa utaishi kama mfalme. We dada hey, anaenda kugonga kwa James. James anafungua hapa, ikabidi amuulize, mbona amefungua wewe? Rafiki yangu yuko wapi? Mwamba akasema rafiki yako amerudi kwa bwana yake. Akasema we, ina maana ameenda kwa yule mpumbavu? Akasema ndio hivyo, kuanzia sasa akachukua kila kitu chake. Akasema we, hebu kwanza ngoja niende nikamcheki huko huko. Mwamba akafunga na mlango huku. David anasema sikia, nahitaji niende kumuona mtoto kwa mama. Akasema sawa, lakini sasa hivi hadi niwasiliane na mama kwanza, kwa sababu tunajua haujaongea naye ni muda mrefu, inawezekana amekukasirikia. Lakini akasema sawa, nitatuma pesa, lakini pia nahitaji niende nikamuone. Dada yuko hapa anamvuta aje waongee. Alipotoka mchiza anatazama, akasema we, umefanya pumbavu gani? Akasema rafiki yangu, haya ndio maamuzi yangu, bado nampenda Devi. Akasema sikia, unakosea sana, yani mtu ambaye amekutesa kwa zaidi ya miaka 3 anakutelekeza na ujauzito, alafu unamrudia vipi? Akasema jamani, mimi bado nampenda, alafu yule ni baba watoto wangu, na ndio maana nimeamua niungane naye ili mradi tuweze kulea watoto. Lakini usiku hapa mchiza anahitaji tendo. Dada akakamata mkono akamwambia, samahani, leo sihitaji kufanya mapenzi, naomba uniache. Mchiza akakasirika akasema, sikia, wewe ni mama watoto wangu, sasa kwa nini hauhitaji mimi nishiriki tendo na wewe? Hebu niambie, una tatizo gani? Dada akamwambia, sikia, mimi pindi ambapo utakaponioa ndipo tutafanya mapenzi, kwa sasa siko tayari kwa hilo. Bwana mchiza amekasirika, lakini upande huu James kichwa kiko maji kabisa, anawaza. Lakini Shem yuko hapa, anaambia sikia, alichokifanya rafiki yangu ni upumbavu, na wewe usije ukakubali hata siku moja. Akasema sasa nisikubali, nitafanya kitu gani? Yeye mwenyewe ameona ya kwamba nilichokifanya ni bure kabisa, miaka 3 namhudumia, lakini haoni hata uzito wote. Akasema sikia, lazima upambane, haiwezekani eti mtu umemgharamia wewe alafu leo tu anakwambia eti tuachane. Lazima ufanye kitu hapo, usije ukakaa kizembe. Unamcheza akachoka hata kusikia maneno ya dada huyu. Lakini baadaye bibi akampigia simu rafiki yake akamwambia, sikia, acha upumbavu ambao unaufanya, James bado anakupenda na anaweza akakusamehe. Hebu acha upumbavu, toka kwa huyo mwanamume mara moja, njoo umuombe msamaha James ili mradi muweze kurudiana. Maana huyu rafiki amenyooka kweli kweli. Leo kuna hodi hapa inagongwa. James anauliza ni nani? Bwana dada ameshindwa kuvumilia kule, ikabidi arudi kuomba msamaha, ila namkumbatia akamwambia, a, mimi na wewe tumeshamalizana, umesema sina chochote kile na ukaamua kurudi kwa bwanako, kwa hivyo we nenda tu, mimi sina hisia na wewe tena. Bwana Wadada aliposhuka chini akamwambia, sikia, yule ameongea tu kwa ajili ya hasira, lakini anakupenda sana. Akasema sawa, lakini nimemuumiza sana, nitawezaje kumwomba msamaha? Akasema sikia, tumia mbinu hii hapa. Akamnong'oneza, sijui ni mbinu gani, lakini leo asubuhi dada anatoka na begi yake hapa. Alipofika kabidi amfuate mchizi, akamwambia sikia, kiukweli nilijitahidi sana kurudi kwako, nijilazimishe ili mradi tuweze kuishi pamoja, lakini kwa historia ambayo tumepitia mimi naona siwezi tena. Akasema sawa, ni maamuzi yako, lakini unahisi ni sahihi? Akasema ndiyo, naomba nirudi kule ambapo nilipokuwa na tuachane kwa amani tu. Kuhusu mtoto utaangalia mazingira ambayo unaweza ukamchukua mtoto wako. Akasema sikia, sio tu kumchukua, mimi nimeshafanya mawasiliano na mama, kila kitu iko sawa, na nirudi kwako ili mradi nijue tu mtoto wangu anaishi wapi, lakini sikuwa na upendo wowote kwako. Kwa hivyo kama unarudi kwa bwanako unaweza ukaenda. Wadada akachukia. Kumbe mchezi ya kurudi kwa upendo, alirudi kwa ajili ya kufahamu tu, je, mtoto wake yuko katika mazingira gani, ili mradi aweze kwenda kumuona na kumchukua. Bwana bibi amechoka, ikabidi aondoke. Alipofika hapa James akafika. Alipofika James, dada akasimama. Mwamba akamuuliza amefuata nini? Akasema samahani Shem, naomba umsikilize sana rafiki yangu amekosea, kwa hivyo anaomba msamaha. Akasema hakuna kitu cha kuniambia, kwani shida iko wapi? Kwa nini usije ukaenda kuendelea kuishi na mume wako? Please, naweza kufanya hivyo. Dada akamfuata akamwambia sikia, moyo wangu unakupenda wewe, najua nimekosea. Jamaa akamwambia sikia, nafahamu hilo ya kwamba ulifanya makosa. Akisema ndiyo, kwa kosa hilo please, naomba sana uweze kunisamehe ili mradi tuweze kurudiana na maisha mengine yaendelee. Chiza akamtazama, mwisho wa siku akatoa jibu la ndiyo, nimekusamehe. Bwana rafiki yake amefurahi kweli kweli. Lakini leo dada naamka, kuna boksi la zawadi liko hapa, ndani yake kuna nini? Kuna kitu fulani amekiandaa. Asubuhi yake ilikuwa ni Christmas, wako zao hapa wanasherehekea siku ya Christmas, wamependeza, wamevaa vizuri. Lakini baadaye wanamchizi akapiga goti hapa, akamwambia bibie, fumba macho kwanza. Alipofumbua, bwana, alishangaa kuna pete ya uchumba. Mamba amejiandaa kwa kila kitu. Akamwambia sikia, niko tayari kukuoa kwa sababu ninakupenda sana na wewe ndio mwanamke wa chaguo langu. Hebu niambie basi, je, uko tayari? Dada akasema yes. Bwana, pete ikavishwa na kuanzia sasa ni rasmi, bibi Kalo na mchizi hapa James wanaenda kuishi kama wajumba rasmi, na baadaye ndoa inapita wawe mke na mme. Bwana, hii movie inaishia hapa. Lakini moja ya funzo ambalo utakuwa umelipata ni kwamba unapokuwa katika mahusiano lazima ujifunze kuwa na msimamo. Ukikosa msimamo katika maisha, ndugu yangu, utayumbishwa sana, kama jinsi ambavyo tumeona bibi Kalo hapa akawa anayumbishwa sana, mwisho aende kwa Devi na mwisho wa siku anarudi kwa James tena. Lakini je, kwa wewe ambaye umetazama movie hii kuanzia mwanzo hadi hapo mwisho inakamilika, umejifunza kitu gani? Weka comment yako hapo chini kisha subscribe, tukutane katika movie ijayo.